Mwenye nguvu wa watoto sio serikali, ni wazazi. Kwa watoto ili wawezwe na pombe, uzinzi, ulevi, bangi, mpaka watoto wawezwe na magonjwa, mpaka watoto wawezwe na kuharibika, sio wao. Mpaka wawezwe ni lazima kwanza mwenye nguvu awe ameshikwa. Na mwenye nguvu wa familia sio Yesu. Mwenye nguvu wa familia ni baba na mama. Na ndio maana mzee Rekabi alikataa hiyo, akasema najua kiuaji kinaua, lakini ili msiwawe lazima 1 2 3, usinywe mvinyo wala usiwape wanawake nguvu zako. Kwa maana kwamba ngono sio tendo la raha, ngono ni tendo la kushift power. Bwana asifiwe. Ndio maana kitabu cha Waebrania Biblia inasema kwamba asiwe muasherati katikati yenu kama Esau aliyeuza urithi wake kwa chakula kimoja, akimaanisha hivi: usiuze urithi wako ulionao kwa sababu ya ngono ya sekunde, alafu kutoka pale majuto ya maisha. Ukimwi haukui kabla familia haijawa maskini. Usione tu familia kubwa na jengo ina gorofa, nyumba nzuri, magari ya kutosha pale ndani, wasema mtu fulani amekufa pale, tumekunywa, tumekula, nyama zimechinjwa, ng'ombe za kutosha pale, hawa watu ni matajiri sana. Wangekaa na wewe wakueleze pesa walioitumia, ungejua kabisa kwamba huo ulikuwa ni mtaji wa hiyo kijiji kubadilishwa pale. Tufike mahali tuzungumze na watoto kuhusiana na destiny, hatima. Hatima ni msingi mkubwa sana. Imani inasababisha uingii mambo kwa sababu ya kuogopa. Unaishi mpaka inafika mahali Mungu anakuletea surprise tu, lakini hakuti unavizia mpaka unawaambia vijana, nioeni jamani, mbona mnioi? Kwani mimi nina shida gani? Kwenye kioo unajiangalia mpaka unajiona, ni uzee ama ni kitu gani? Sio kwamba macho yako yamepinda, ni kwa sababu unapojiangalia kwenye kioo unapindisha macho. Lakini kihalisi macho yako sio mabaya. Unatoka pale ukisema ni kwa vile tu macho yangu yanaangalia vibaya. Sio vibaya, ni kwa sababu unaangalia kioo tu. Wewe ni mzuri sana. Believe yourself. Amen. Amen. Imani spirit. Tunazungumzia urithi wa imani, na ni muhimu sana kuzungumzia hili kwa time hii na wakati huu ambao tunaishi. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 17, Biblia inasema hivi: kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani. Ile haki ya Mungu imefunuliwa kwenye imefunuliwa ama ipo kwa ajili ya kudhihirishwa katika vizazi nyuma ya faith. Imani ni mtaji ambao kila mtu anapaswa kuwa nayo. Japo imani zimegawanyika, lakini imani, kuna kuwa tu imani ya Kikristo peke yake ni nzuri, lakini kuna imani hii ni zaidi, na ndio maana faith zipo kwenye ranks. Imani kuwa tu Mkristo ni imani ya Kikristo. Alafu kuna kipaji ama karama, sio kipaji, kipawa, karama ya imani. Karama ya imani ni jambo ambalo Mungu anaweza kumpa mtu kwa sababu ya kusaidia wengine au kwa sababu ya kujitoa kwenye mambo fulani, aidha kwenye family, kwenye ukoo, kwenye nchi, kwenye basi au kwenye nini. Mungu anaweza kuweka karama fulani ya imani ili akufanye uwe na nguvu kali ya kuamini dhidi ya umaskini ambao upo katika nyumba yenu, au dhidi ya maneno ambayo ulitamkiwa na wazazi wako na watu. Yani inakusaidia alafu inakuvusha pale, alafu basi. Karama ya imani inafanya kazi maalum 100% kwa ajili ya kuglorify Mungu. Kwa hiyo inakuja ndani yako ama inaamka ndani yako, inafanya kazi, alafu lile tukio likiisha, basi na yenyewe inakuwa haipo pale. Inakuwa kama siku za wanadhiri. Ilifanya kazi wakati wa wanadhiri kama Samsoni. Sio wakati wote Samsoni alikuwa akivunja vitu, Palipokuwa panahitajika ushindi dhidi ya vitu, Biblia inasema Roho wa Bwana akamjilia Samsoni. Kwa hiyo si wakati wote ilikuwa ikifanya kazi kwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Lakini sizungumzii karama, manake unapozungumzia karama ya imani huwa kuna watu wanatengwa. Yaani maana karama ya imani ni kitu sio kwa wote, ni kitu kinapeanwa. Sasa na Wakorinto, Mungu anapeana na watu kama apendavyo yeye ama Roho. Lakini tunapozungumzia kuhusiana na faith, kama faith mpaka kwenda kwenye kiwango cha strong faith, tunazungumzia imani ambayo ni urithi. Bwana asifiwe. Imani ni mtaji ambao Wakristo na wana wa Mungu wanapaswa kuwa nao, kwa sababu imani iko hivi. Imani ni nyenzo na ni mbegu ambayo inahamishwa na inasafiri generations to generations, vizazi kwa vizazi hadi kizazi. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu imani ni mbegu iliyo hai ambayo Mungu ameachilia kwenye vizazi kwa ajili ya kurithishwa na kurithi. Unaweza kuwa Mkristo, lakini ukijifunza kuhusu imani, unajipojikagua, unajigundua kumbe sina imani. Haleluya. Lakini japo ni Mkristo, lakini kumbe sina imani, wala sikujua imani, ama sikuwahi kuwa na imani. Katika maisha tunayoishi, Warumi mlango wa kwanza 17 anasema kwa maana haki ya Mungu imedhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki haishi kwa ile haki peke yake. Kitakachomfanya aweze kuona matunda ile haki aliyonayo, hapigi watu, hatukani watu, hanywi pombe, halewi, mbona mambo yatokei kwangu? Kinachomfanya ile haki iwe na matunda ni faith. Kwa unapokuwa na haki without faith, huwezi pokea. Bwana asifiwe. Imani ni connection ya kutoa vitu kutoka kwa mwenye haja ya uhitaji, muhitaji hadi kwa mwenye nacho. Ukisoma kitabu cha Habakuk, Biblia inasema hivyo hivyo. Habakuki nafikiri mlango wa 2 mstari wa 4 anasema hivyo hivyo pia kuhusiana na faith, mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini nirudi kuzungumzia kidogo imani. Faith, imani ni spirit. Nitaieleza hiyo wakati mwingine. Lakini imani ni mfumo wa nguvu, ama ni roho, ni nyenzo ya kiroho, ni tool. Imani iwe ni kwa Mungu ama si kwa Mungu, nazungumza tu general faith. Imani ni nyenzo ya ajabu sana ambayo inaweza kutawala ulimwengu wa roho na inaweza kutawala ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe chache. Inatawala ulimwengu wa roho, yani inatawala vitu vya kiroho na inatawala vitu vya kimwili. Faith. Mtu anapopewa dawa na daktari na akakataa kuamini kwamba dawa hizi ni za kurefusha tu maisha, akaamini kwamba dawa hizi ni za kuponya ugonjwa kabisa, ile spirit of faith, ile roho inaingilia mfumo wa kimwili wa ugonjwa, inazitumia zile dawa ambazo recommendation ya zile dawa ni pain killer. Bwana asifiwe. Hiyo dawa inaweza ponya ugonjwa kabisa kabisa. Faith kabisa. Wakati unapo mtu amelala ndani ama hajalala, wewe unakuja kuroga ndani ili asisikiwe yule, usimuone yule mtu. Si masuala ya kimadawa kwanza, ni masuala ya faith. Hallelujah. So imani ni kitu kubwa sana katika maisha ya wanaume na wanawake, ni mtaji. Na kukosa imani ni kuamini uzao kuupata pasipokuwa na mme ama kuwa na mke. Kukosa imani ni kitu kingine kabisa, kwa sababu imani ndio inayoweza kuleta vitu.
Habakuki, Biblia inazungumzia mlango wa pili na ule mstari wa 4 tumesema pale. Anazungumzia kuhusiana na mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani inawezekana ikawa ni Mungu, ni mbegu ambayo Mungu anairithisha kwenye generation na inarithi kizazi hadi kizazi na inarithishwa, ndio maana tunasema the heritage of faith. Alafu kuna imani ambayo inaweza ikarithishwa kwenye kizazi, sio na Mungu bali roho mbaya zikarithisha aina fulani ya imani kwenye kizazi fulani. Kwa hiyo wao wanaamini katika mfumo fulani, wanaamini kitu fulani. Kama vile kuna watu wakitembea tawi la mti likianguka anarudi. Mtu mwingine akitembea akijikwaa njiani anarudi. Mwingine akitembea akiona kinyonga anapita, anaamini kitu fulani. Mwingine kuna kitu kinamfanya aamini kwamba atakula nyama leo na anakula. Kuna mwingine anakuwa hivi na kwa hivi, lakini imani zimegawanyika. Lakini tunapozungumzia the heritage of faith, tunazungumzia imani ambazo zimerithishwa. Imani ni mtaji ambao tunahitaji kuwa nao. Imani kazi yake ni kugeuza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokosa imani, vitu nyingi sana, tutasoma maandiko, vitu vingi sana kwenye maisha yako vinaweza visivipate ama ukaishi kwa taabu kubwa sana. Kitabu cha Yeremia mlango wa 35 anasema kwamba tumeambiwa tusinywe na sisi tumetii, hata sasa tunaishi. Kwa hiyo wanaona matokeo. Mzee Rekabi anaona watu wanakufa vijana, jinsi gani kizazi changu kitaendelea kudumu katika dunia bila kuuawa? Akaamua nini cha kufanya ili kizazi changu kisipotee kama vizazi vya watu wengine. Ikabidi aweke aina fulani ya katazo ambayo ilirithishwa generations. Kwa hiyo unaweza kuona kuna imani ambayo inakuwa ni mbegu inaweza kurithishwa kwenye kizazi hadi kizazi, na inaishi kwenye hicho kizazi, na watu wanaishi pasipo kupoteza chochote kizazi hadi kizazi, ili waweze kuishi siku nyingi.